Guys, mtu atoke tu huko afanye nini? Achome warehouse ya mtu. Yani mtu uko tu na wivu, wivu tu yani inakufanya unasema hapana, huyu mtu asiendelee, wacha nifanye, wacha nini, nimchomee business yake. That is actually not good. Unaona, tupendane. If someone has a business na ameamua kuinvest kwa hiyo business yake, aite ma celebrity, aite ma YouTube, like aite everywhere to just to do what to nini, tufanyie ni at least yani amadvertisie. He's putting a lot of effort, capital and everything. Sasa mtu utoke tu huko na roho mbaya. Sasa mimi nilikuwa nashindwa na nani alikuwa wapi watchman, because hauwezi sema tunakuwa tuna business hivyo without having a watchman. Hata kama uko na CCTV, hata kama hiyo place iko secured aje, every business, hata kama kuna CCTV, kuna kwanga na yule at least soldier, unaona? Ama huyu soja walimlipa, ikafika mahali akasema hapana, wacha tulipe huyu soja ajifanye tu yani na tuweke nini moto. This is actually not good. Wanasemanga the enemy ako within you. Enemy hawezi toka America, enemy hawezi toka Garissa, inaona? Ama enemy sijui anaweza toka sijui, hapana, enemy anakuwa tu kwa hiyo circle yako, because hiyo enemy anajua unafanya, una invest aje kwa kazi yako, unapata aje do kwa hiyo kazi yako, like una yani every corner chenye unafanya kwa hiyo business, enemy anajua. Because siwezi toka mimi mwenye sijui hata huko naweza muonea wivu. Mbona nionee mtu kama huyo wivu? Ni huyo mtu mwenye mko kwa circle moja, mwenye mko close na yeye. Na Wakikuyu ni Wakikuyu tu, unaona? Maybe kuna mwenzako kama wewe anafanya business na iende, anashindwa, ah, mbona huyu anaendelea? And thank God ilichoma tu kwa warehouse, haikuchoma kwa ile store yenye mtu anashaeka hizo viti, unaona? That's actually bad, and the person who is responsible with this, baby girl, baby boy, wherever you are, you should stop having that mean heart. Always love your someone. Afadhali hata umwambie, unajua nini, nionyeshe hiyo njia, ulifanya aje hii business yako ikakuja hivi, and the guy will show you, than just coming around and doing things that they are not even supposed to be done. Unarudisha mtu nyuma. And luckily, thank God, ako na branches zingine, but this one was actually the main branch. That's actually bad, and we are so sorry. The Bodan Furniture, I hope you go, they're gonna get justice and they're gonna get through this, because hiyo moto ni kubwa. Unajua haiwezi kuwa kibiriti. Unajua kibiriti ingeleta nuks. Hiyo ni ile moto kubwa, na mimi nashindwa hiyo time ifike hapo. Hakukuwa na watchman, hakukuwa na ile first aid in case moto inaanza, huyu watchman come through without, na huyo watchman naye hapatikani. This is actually bad and we are so sorry.